Karibu.
Katika Shamba Shape Up.
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima.
Kwenye safari ya Shamba Shape Up.
Inaonekana maridadi kabisa.
Kabisa. Jambo na karibu kwa Shamba Shape Up.
Tunaelekea kaunti ya Bungoma.
Tunaenda kumwona mkulima ambaye anaitwa Eve. Ameomba tumtembelee, kwa hivyo tuko njiani.
Eve yuko na changamoto na zao lake la mahindi na angetaka kuona jinsi ambavyo tunaweza kumsaidia.
Twendeni.
Karo, unakumbuka njia?
Haina shida, niko na namba yake ya simu, wacha nimpigie tumuulize vile tutaenda. Hello. Hey, Eve. Ati wapi? Kwa junction.
Naona kama ndio yule pale.
Ah, nafikiri tunakuona. Haya, sawa.
Leo tuko kijiji cha Kitinda, kaunti ya Bungoma.
Na tunamtembelea Evelyn na familia yake. Shamba lao lina ukubwa wa ekari 3.
Eve, vizuri sana kukutana nawe.
Yes. Asante, karibu.
Asante sana.
Asanti sana.
Karibuni sana.
Tumekuwa tukiongea kwa simu na umekuwa ukiongea juu ya changamoto kadhaa ambazo umekuwa ukipitia.
Mhm. Mhm. Mm.
Pengine ungetueleza kwa ufupi ni gani?
Mm. Sasa ile changamoto ambayo tunapata inaitwa Striga kwa mahindi.
Kwenye mahindi. Changamoto ingine?
Changamoto ingine ni mambo na kulisha ng'ombe, ng'ombe yangu ya maziwa.
Shamba Shape Up wakifika hapa, sisi tunakuja kufanya kazi na wewe ili tuhakikishe kwamba uko shaped up kabisa.
Asante kabisa, nitashukuru.
Sawa sawa. Tufunge hema na kuanza kazi. Kwekwe au magugu ya Striga yanayojulikana kama gugu mchawi ni kimelea ambacho kinavamia na kupunguza mavuno ya mazao kama mahindi, ulezi na mtama. Shirika la Plant Village pamoja na Toothpick Technology wamezindua kiua magugu cha kibiolojia kinachojulikana kama Kichawi Kill, ambacho kinatumia nguvu kuzuia magugu ya Striga kukua na mwishoni kulinda mahindi yasivamiwe. Dorcas, asanti sana kwa kuniletea maua.
Yes, Tony. Hapana, hii si maua, Tony. Hii ni kwekwe ambayo inasumbua wakulima sana.
Ehe. Haya, ni kwekwe gani hii?
Tunaita kwa kimombo Striga weed.
Aha.
Ama kwa lugha ya nyumbani kayongo.
Ndio hii.
Ndio hii.
Striga inaathiri wakulima wa gani?
Wakulima ambao wanapanda nafaka kama mahindi, mtama na wimbi.
Sawa sawa. Evelyn, wewe katika shamba lako umeona zao hili?
Yes, nimewahi ona. Iko, iko, iko kwa wingi.
Iko kwa wingi sana.
Hata unafikiri umepanda.
Inachomoka yenyewe.
Inachomoka tu, hasa kwa mahindi.
Aha. Hebu basi tuambie imeathiri mahindi yako kivipi?
Ikiwa kwa mahindi, utapata mahindi imebadilika. Haikui, mahindi inabaki venye ilikuwa, alafu inabadilika rangi, inakuwa ya mayai, mayai, majano.
Majano na mavuno yako alikuwa na...
Hivo, mavuno haikui mzuri, inakuwa duni.
Aha. Msimu uliopita hukupata mavuno mazuri.
Hata sikupata vizuri, ilikuwa mbaya hata yenye huwezi ongea mbele ya watu.
Sawa sawa, pole sana.
Sana.
Dorcas, mkulima ataona dalili gani ili kujua kwamba mahindi yake yamevamiwa na Striga?
Yes. Unaangalia vitu kadhaa. Ya kwanza unaangalia rangi ya majani, kama imebadilisha rangi ikakuwa yellow. Pili, mahindi yake inakuwa fupi, inamea kufika sehemu fulani inakataa kuendelea kumea.
Hii kayongo inaathiri mahindi kivipi?
Ni kwekwe ambayo wakati unapanda mahindi yako, inajishikilia na ile mizizi ya mahindi, alafu inanyonya ile maji ama mbolea ambayo ulikuwa umeweka. Ndio maana Evelyn anatueleza kuwa mahindi yake inaanza kuwa fupi, inakataa kumea, alafu haiweki mahindi.
Kukua. Yes.
Hii ndio sababu kwa nini mahindi yako yatakuwa kwa kiwango fulani na kuacha kukua.
Sisi tuna suluhisho ambayo tunaita kichawi kill.
Yes. Kichawi kill.
Kichawi.
Kill.
Kwa nini kichawi kill?
Okay, wengi wa wakulima wanaamini mashamba zao zimerogwa kama iko na ili kwekwe.
Wamerogwa.
Evelyn,
Hata mimi nilikuwa nafikiri ni hivyo.
umerogwa.
Inaweza kuwa nimerogwa.
Kama kuna uchawi na nyinyi mkakuja na
Uchawi.
Suluhisho ya kuua mchawi.
kuwa uchawi. Kwa hivyo kichawi kill.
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 Kichawi kill ni hebu
Ndio hii hapa.
tuione kichawi kill.
Hii ndio kichawi kill.
Ni mkorogo, ni mchanganyiko, inaonekana
Oh, nakaa kama mafuta mboga ya kupika.
hii si mafuta ya mboga kweli.
Inakaa.
Si mafuta. Hapa kuna mchanganyiko wa mchele ambao umepikwa na suluhisho ambayo tunaita fungus.
Kwa matokeo mazuri, weka mbolea kali kwa shimo kwanza, kisha kifuniko cha chupa kimoja cha Kichawi Kill, halafu weka mbegu.
Mbegu tunasema uweke mara ya mwisho ndio isifanye isiguzane na mbolea. Yeah. Sababu ikiguza itachoma.
Tachoma.
Kichawi Kill kisiguzane na mbolea, haswa kama ni mbolea hai, kwani itachoma mbegu. Unapopanda mbegu ya mahindi na kuweka Kichawi Kill, itazuia mbegu za Striga kujiunganisha kwenye mbegu ya mahindi.
Hii kichawi kill nitaipata wapi?
Yes. Huku mashinani tuna watu ambao tumewasomesha, wakulima ambao wanatengeneza hii dawa. So kwa yule mkulima ambaye anahitaji kupata hii dawa, anaenda tu kwa yule lead farmer, anaweka order alafu anatengenezewa.
Lead farmer. Nikipanda na hii kichawi kill, mwaka ujao tena nitatumia.
Kichawi hii. Ya utatumia kwa wewe kupata mazao mazuri, tumia kwa misimu minne ikifuatana.
Rudia ukirudia. Minne mfululizo. Ni inakaa kama mbolea.
Kichawi Kill si mbolea. Kichawi Kill haitazuia zile kwekwe zingine.
Ingine.
Kazi yake tu ni kupigana ama kuangamiza Striga weed.
Saika weed.
So kwa hivyo mkulima unapaswa kufuata zile mbinu zote bora za kilimo. Hii kichawi suluhisho unatumia tu wakati wa upanzi. Yes.
Na kwa wale wakulima ambao wametumia kichawi kill kwa sasa wanakuambia matokeo yamekuwa namna gani?
Ya, tumekuwa na matokeo mazuri.
Nzuri.
Wengi wao walikuwa wanapata hasara 100% inapotea.
Mavuno yote inapotea, na kwa sasa wanasema nini?
Kulikuwa na increase kwa mazao kati ya 50% hadi 56. Yes.
Kwa hivyo mazao yaliongezeka.
Yaliongezeka na wakulima wanafurahi.
Unapoona magugu au kwekwe ya Striga iliyotoa maua shambani kwako, usiyang'oe, kwani kitendo hiki kinaweza kueneza magugu katika maeneo mengine shambani mwako. Kichawi Kill kwa sasa inapatikana magharibi mwa Kenya kwa sababu magugu ya Striga inapatikana kote kanda ya magharibi. Baadhi ya wakulima walipata mafunzo na kwa sasa wanazalisha Kichawi Kill. Wakati wa kununua, wakulima wenye mafunzo wanaelezea jinsi ya kuitumia na kiasi kinachohitajika kwa kila ekari. Mchele ukishapoa, weka kuvu. Tingisha vema kuhakikisha kuvu inachanganyika na mchele vizuri. Anaendelea kutingisha angalau mara moja kwa siku 3 hadi siku 5 na usifungue funiko. Tumia mchanganyiko wote baada ya kufungua.
Evelyn anataka kununua ng'ombe wa maziwa sababu anataka kuuza maziwa na kuongeza kipato chake. Ufugaji wa ng'ombe wa maziwa unaweza kuwa na faida, lakini unategemea sana katika kufuga aina sahihi ya ng'ombe na jinsi unavyowasimamia. Nimemwalika Catherine, mtaalamu wa fedha, kutusaidia kufanya mahesabu ni kiasi gani Evelyn atahitaji na jinsi gani ya kupata pesa kununua ng'ombe wake. Na sasa haswa pesa yako huwa inatoka wapi? Yaani mapato yako kabisa huwa inatoka wapi?
Mapato yangu sana inakuwa kwa viazi vitamu.
Viazi vitamu.
Yeah.
Naona pia uko na ng'ombe.
Nataka tu ng'ombe wa maziwa. Kwa kimombo dairy.
Ehe. Dairy cow. Na sasa dairy cow moja ni kama pesa ngapi hivi?
Kama 90,000.
90,000.
Yeah.
Hii pesa itatoka wapi?
Ndio nashangaa.
Umeweka akiba?
Hapana.
Huwa uweki akiba?
Huwa siweki.
Mbona?
Naogopa.
Kwa nini?
Nahofia kuna watu wanachomoka na pesa zetu, walaghai.
Huwa tunasaidia sana wamama kwa vijiji, kila mtu akuwa anaweza kukuwa na mpangilio wa fedha. Tutakusaidia uweze kutimiza ndoto yako. Kuweka pesa kwa nyumba sio njia mzuri ya kuweka pesa zako. Mwizi anaweza pita tu kwa nyumba yako na anaenda na pesa zako, na labda hata ilikuwa pesa ya biashara. So huwa tunafungulia mama akaunti kwa benki yetu. So ndio tuweze kukusaidia uweze kununua ng'ombe wako wa maziwa, tunaweza tukakusaidia kwa njia mbili. Tunaweza tukakupatia mkopo ama tunaweza tukakufungulia akaunti yenye utakuwa unaweka akiba yako hapo kwa mwaka moja, ndipo uweze kutosha hiyo 90,000 yenye itakusaidia kununua ng'ombe.
Bei za ng'ombe wazuri zinategemea na aina ya mbegu na wapi unanunua. Katika hili tunatumia mfano wa ng'ombe ambaye anagharimu shilingi 90,000 za Kenya kumsaidia Evelyn kuhesabu na kupiga hesabu ya kiasi cha mkopo au akiba anayohitaji ili aweze kupata ng'ombe kama huyu.
So nataka nizungumzie kuhusu njia ya kwanza ambayo ni akiba. Tutakuambia kiwango gani yenye utakuwa unaweka kila siku, kila mwezi, ndiposa baada ya mwaka moja ukuwe umetosheleza 90,000 yenye itakusaidia kupata ng'ombe.
Tunaweza kufanya hiyo hesabu?
Tunaweza fanya hiyo hesabu. Kwa mwezi mmoja atakuwa anahitajika kuweka akiba ya 7,500. Kwa wiki atakuwa anahitajika kuweka 1,875 na kila siku atahitajika kuweka akiba ya 250.
250.
Yeah.
Hiyo si ni pesa ambayo unaweza kupata?
Hiyo ni pesa mzuri.
Tunaweza uza sasa ile umeweka mahindi, viazi, unaweka.
Viazi yangu nauza na naweka.
Njia ya pili ni kuhusu kukupatia mkopo wa 90,000 yenye utaenda kutumia kununua ng'ombe wako wa maziwa. So tutakuja nyumbani tuangalie mama anafanya biashara gani, tuangalie ni nini huwa inampatia mapato yake ya kila siku. Tutaandika cheki ambayo tutapeleka kwa ule muuzaji wako mwenye anakuuzia ng'ombe, alafu wewe utaenda uchukue ng'ombe wako. Na pia huwa tunaekea hizo ng'ombe zako bima.
Kuna umuhimu gani ya wakulima kuchukua bima wakati pia wanapochukua hizi loans?
Kuna umuhimu wa kuchukua bima kwa sababu hatujui nini itaweza tokea kesho. So wakati umepewa bima na labda kesho ng'ombe yako imekufa, bima itasimamia kulipa mkopo na pia itarudishia mama ile pesa, mkulima ile pesa yenye atakuwa amelipa. Okay, wakati tumepea mama pesa, tutakubaliana mara mbili. Like kama hizi biashara zingine zenye ako nazo zinaweza zikalipa hii mkopo yake, tutakubali aanze kulipa hiyo mkopo immediately. Ama labda mama anaweza omba apewe grace period ya mwezi 2, ng'ombe wake waanze kutoa maziwa ndio aweze kulipa mkopo wake.
Wewe ujuaje pesa ambayo inaingia wakati unapouza hii viazi yako?
Niko na rekodi yangu.
Kwa hivyo wewe weka rekodi.
Huwa naweka.
Kuweka rekodi ya biashara huwa inasaidia kujua ile kiwango ya pesa yenye unapata kutokana na biashara yako, na pia rekodi zitakusaidia kujua ile wakati biashara ni mzuri na pia ile wakati biashara imeenda chini.
Sasa tumeshapata hawa ng'ombe wetu, ama tumeshapata hii pesa ambayo itatugharimu kununua ng'ombe wetu watatu wa maziwa. Hawa ng'ombe wetu, Evelyn, watakaa wapi? Hawa wako huwa wanakaa wapi?
Wanakaa hapo nje tu.
Pengine ingekuwa muhimu kama mtaalamu pia tuone pahali ambapo hawa ng'ombe wanatarajiwa kukaa, kwa sababu najua lazima pia wakae mahali ambapo wataweza kukaa vizuri, waweze kusaidia kulipia hii pesa, si ndio? Unaweza kutuonesha?
Tuende.
Aya, tuende basi. Tangulia. Hakika ng'ombe wetu wa maziwa hawawezi kulala hapa. Wacha nione kama Kamau anaweza kufanya kitu. Karibu tena
Kwa Shamba Shape Up.
Tunataka kujua yote yanayohusu mbolea kali na jinsi ya kuandaa kitalu kizuri cha Calliandra. Bila kupoteza wakati,
Turudi kazi.
Virutubisho vya udongo na usimamizi wake ni nguzo muhimu kwa uzalishaji wa mazao.
Kujua machaguo tofauti kwa ajili ya kuboresha udongo yatakusaidia kufanya uamuzi sahihi na jinsi ya kupiga jeki uboreshaji wa udongo wako na uzalishaji wa udongo. Je, wajua kuwa baadhi ya mabaki ya shambani yanaweza kutumika kama mbolea? Hebu tukajifunze kuhusu hili kutoka kwa Liverson anayetutembelea leo kutoka Plant Village.
Sasa hapa ambapo tumesimama Evelyn, hapa unataka kupanda nini?
Nataka kupanda hapa mahindi na maharagwe.
Hivyo ni vyema na huwa unapata mapato ya kutosha?
Naona ni kama sipati vizuri. Sababu mahindi kwa eka moja huwa napata gunia 12.
Sasa tupeleke hatua kwa hatua. Wakati unapotaka kupanda, wewe ufanya nini kutoka mwanzo mpaka pale ambapo utapata mahindi yako?
Mimi huwa natengeneza shamba yangu vizuri, nikiwa nimetafuta mbegu yangu vizuri yenye nimenunua kwa Agrovet na mbolea.
Pembejeo mnapata kwa urahisi?
Tunapata kwa bei ya juu, ni pesa mingi. Mpaka mapato yenye tunapata unaanza kuhesabu yenye umepata faida hakuna. Tunasema tu acha tutumie hii yetu ya ng'ombe. Ndio maana hatupati mazao mazuri.
Mazao mazuri.
Ya, tuko na mbolea. Hii mbolea inaongeza mazao kwa shamba. Hii mbolea inaitwa biochar.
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 Hiyo sijawahi sikia ni nini?
Biochar ni ile kitu yenye unapata baada ya kuchoma mti ama baada ya kuchoma ile mabaki yenye iko kwa shamba, hata ya mahindi.
Hata ya mahindi.
Ningekuhimiza uende tu kwa shamba yako, uchimbe kashimo tu kadogo. Katika ko kashimo chukua ile uchafu yote. Kama unaona hauna miti hapo kando kando yako, chukua tu hako ka uchafu yenye unataka kukachoma, peleka kwa hiyo shimo. Sawa sawa, choma ile uchafu. Ukianza kuichoma, wakati imemalizika kuchomeka, usingojee ibadilike mpaka ikuwe jivu, weke uchafu mwingine.
Ingine. Mpaka venye inaisha.
Unaongeza ingine. Ya, mpaka unaone vile inaisha. Alafu unamwaga maji. Maji yenye unamwaga na unazima ile moto.
Ni ya kuzima tu.
Sio maji ambayo inafurika, kidogo tu.
Ya kuzima moto.
Kidogo tu. Ya kuzima ile moto. Ukishazima ile moto, basi umepata ile tunaita carbon ama biochar. Ya.
Ndakuwa nimeshatengeneza hiyo biochar.
Utakuwa umetengeneza biochar.
Kwa hivyo haina kitu yoyote ingine ndani.
So after umetengeneza ile biochar, kuna kitu fulani huwa tunatumia kui upgrade. Sawa sawa. Yaani kuifanya sasa ikuwe na nguvu zaidi. Ambapo ikichanganywa utapata biochar inaitwa planting, ile ya kupanda sasa, ile wakati unapanda. Sasa kuna madini fulani yamewekwa hapo ndani.
Madini ni gani?
Ile madini ni kama ule unasikiaga NPK.
NPK.
NPK. Yeah. Iko na nitrogen, iko na phosphorus
Nitrogen, phosphorus.
Na potassium.
na potassium. Yeah.
Na mkulima anaweza hitaji takriban pengine gunia ngapi?
Kwa hii biochar utahitaji gunia 3 peke yake kwa nusu eka. Sawa sawa. Bag moja ile ya biochar, alafu kuna bag 2 ya planting. Yeah.
Baada ya kutengeneza biochar yako mwenyewe, nunua Amanda NPK kuongezea wakati wa kupanda. Tumia kiganja kimoja cha biochar na kiganja kimoja cha Amanda NPK kusaidia kupata mavuno bora. Biochar inakusaidia kupunguza gharama kwa kutumia mbolea kidogo.
Uzuri wa hii biochar ni kwamba unaweza ukaitumia ile tunaita dry planting, ama unaweza ukapanda ndio ungoje mvua wakati wa kiangazi.
Wakati ya kiangazi.
Hii haichomagi zile tembe zenye umeweka kwa ile shimo. Unaona? Unaweza ukaiweka na unangojea mvua inyeshe. Unaona? Si kama zile zingine ukiweka unafanya nini?
Inachoma.
Inachoma. So hii unaziweka na unangojea mvua, haitachoma.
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 Vyema kabisa.
Yeah.
Ni vyema.
Manufaa ya hii ni kwamba kuna huwa inatengeneza vijimashimo pale ndani ambapo ukiangalia na macho yako hauwezi yaona. Mvua ikinyesha, basi ile mbolea itafyonza yale maji, itaishikilia ile maji. Sawa sawa. Ikishikilia ile maji, ile maji haiwezi teremka huko chini kabisa.
Haiendi.
Itabaki kwa ile mizizi ya ule mmea. Sawa sawa.
Yeah.
Pia kando na kuhifadhi ile maji pale kwa mchanga, hii mbolea yetu hii inachukua madini. Sawa sawa.
Sawa.
Lakini kuna madini ingine imeteremka huko chini. Hii mbolea yetu ikiona ile madini inateremka chini, inaishikilia yale madini, haitateremka pale.
Inashikilia.
Unaona? Ikishikiliwa basi ile mizizi wakati inapenya itakuwa inatambaa kwa ile madini. Ndio unapata Mizizi iko na nguvu, mmea uko na nguvu, mazao iko ni mingi.
Nguvu. Mazao inakuwa juu.
Unaona sasa?
Karibu katika Shamba Shape Up, habari za kilimo kwa ajili ya Kenya. Wakati kaunti nyingi zitabaki kwa kavu katika wiki ijayo, tunatarajia mvua katikati na sehemu za bonde la Ufa kusini, kaskazini magharibi mwa nchi, Turkana, kuelekea kusini hadi ukanda wa magharibi na Nyanza. Kaskazini mashariki, mashariki ya juu, mashariki ya chini na ukanda wa pwani kunatarajiwa kukosa mvua au kupata mvua kidogo sana chini ya milimita 5. Hii inajumuisha Mandera, Wajir, Garissa, Marsabit, Isiolo, Machakos, Kitui, Makueni, Kajiado, Tana River, Taita Taveta, Lamu, Kilifi, Mombasa na Kwale. Katikati mwa Kenya watapokea mvua kubwa kuanzia milimita 5 hadi milimita 75. Murang'a, Kirinyaga, Embu na Nyeri hakutakuwa na mvua au mvua kidogo sana chini ya milimita 15. Laikipia na Nyandarua zitakuwa na mvua kidogo hadi mvua kubwa kuanzia milimita 5 hadi milimita 75. Nairobi na Kiambu hazitapata mvua au mvua kidogo sana chini ya milimita 5. Bonde la Ufa kaskazini, katikati na kusini kutakuwa na mvua kidogo hadi mvua kubwa kuanzia milimita 5 hadi milimita 110. Maeneo mengi ya Pokot Magharibi, Trans Nzoia, Marakwet, Uasin Gishu, Nandi, Baringo, Kericho, Nakuru na Bomet kutakuwa na mvua ya wastani hadi mvua kubwa kuanzia milimita 25 hadi milimita 75. Baadhi ya maeneo ya ukanda huu yatapokea mvua ya hadi milimita 110. Turkana, Samburu na Narok zitapata mvua kidogo hadi mvua ya wastani kuanzia milimita 5 hadi milimita 50. Ukanda wa magharibi utapokea mvua kubwa ya hadi milimita 110. Hii inajumuisha Bungoma, Busia, Kakamega na Vihiga. Mwishoni, ukanda wa Nyanza unatarajia mvua ya wastani hadi mvua kubwa kuanzia milimita 25 hadi milimita 75. Hii inajumuisha Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, Kisii na Nyamira. Wakulima, kusanya maji ya mvua kutumia michirizi, matenki, vifaji maji, mitaro na madimbwi. Namna hii utakuwa na maji ya kumwagilia mimea yako katika msimu ujao wa mvua fupi. Anza kuandaa shamba lako kwa ajili ya kupanda katika msimu ujao wa mvua fupi. Ondoa magugu na mabaki ya mimea ya msimu uliopita na tambua mimea inayokomaa mapema. Endelea kuvuna nyasi za malisho zilizokomaa ili kuacha nafasi ya nyasi mpya kuota. Unaweza kuyahifadhi kama silage au kuhifadhi kama hay. Kwa habari zaidi za kilimo, wasiliana na iShamba kwenye 0711 082 606. Mimi ni Brenda, tuonane wiki ijayo katika Shamba Shape Up, habari za kilimo.
Calliandra ni mojawapo ya vichaka vya malisho ambayo inaweza kutumika kulisha ng'ombe kwa ajili ya uzalishaji bora wa maziwa. Kujua jinsi ya kuandaa kitalu kunaweza kumsaidia Eve kuzalisha nyingi kwa ajili ya ng'ombe wake na vilevile kwa ajili ya biashara. Tuko na Moses kutoka ICRAF kutuonyesha jinsi ya kuandaa kitalu cha vichaka vya malisho.
Sasa Eve, ushawahi kutengeneza kitalu au nasari kwenye shamba lako?
Nimewahi tengeneza, sio ya Calliandra.
Sasa kwa nini mkulima atengeneze nasari kwenye shamba lake?
Ni vyema sababu itakuwa wewe rahisi kusafirisha hiyo miche wakati wa kupandikiza. Na pia ikiwa wewe mwenyewe unatuta miche katika shamba lako, utakuwa na ubora zaidi. Miche ile ambayo ina afya, miche ambayo unaifahamu na wewe unajua malezi yake.
Unajua historia
kabisa. Maanake utajua mpaka mahali ulitoa mbegu. Hizo mbegu zilivunwa na nani, zilivunwa wakati Zimeidhinishwa hizo, ziko tunaita ziko na phytosanitary certificate kwa Kiingereza.
mbegu zilizoidhinishwa.
Sasa hiyo ndo tunasema ni rahisi kwa mkulima, sababu hichi kitalu utakitengeneza kwa shamba lako.
Unainuliwa, unainua kitalu chako.
Hata utainua, lakini ule udongo ambao unautumia ndio utainua kama sentimita 15 kwa usawa wa ardhi. Sentimita 15. Sasa itahakikisha hicho kitalu kina upana wa mita 1 na urefu utategemea ni miche mingapi unataka kulingana na wale ng'ombe uko nao.
Kwa mfano ng'ombe moja.
Ng'ombe mmoja atahitaji miche 500
500.
Kwa wastani. Mia ngapi? 500.
500.
Sasa kama una ng'ombe wawili utahitaji 1000.
1000.
Sasa kama ni 500, urefu utakuwa mita 5.
Loweka mbegu zako usiku kucha kabla ya kupanda kwenye kitalu ili ziote haraka.
Kutoka mstari mmoja hadi mwingine,
Kutoka mstari mmoja hadi mwingine sentimita 10,
mbegu moja hadi nyingine.
sentimita 5.
5.
Baada ya kupanda mbegu zako, funika na udongo laini taratibu. Weka majani makavu kusaidia kubakisha unyevu na mwagilia maji.
Wakati nimepanda sasa hiyo Calliandra kwa bed, nitachukua muda gani ndio niende nipande?
Ukisha panda Calliandra yako katika kitalu, itachukua miezi 2 hadi 3, itakuwa ishakomaa. Ni tayari wewe kwenda kupandikiza katika shamba ama mahali ambapo ungependa kupandikiza hiyo miche ya Calliandra. Kwa itachukua miezi 2 hadi 3.
Unapohamisha, panda miche yako kwa mfumo wa zigizaga kupata miti zaidi katika nafasi kidogo.
Naweza changanya Calliandra na mmea mwingine?
Zaidi tumia mahindi pamoja na Calliandra, sababu mahindi hayawezi ongeza madini ya nitrojeni katika shamba, lakini Calliandra itakuongezea madini ya nitrojeni. Sasa ni vyema upande Calliandra pamoja na mimea mingine kama mahindi, hasa mimea ambayo haina uwezo wa kuongeza nitrogen kwa shamba.
Yes.
Kwa hivyo ni vyema upande kimseto.
Sasa naona ni Calliandra ni lishe bora kwa ng'ombe wa maziwa. Nitajuaje sasa hii Calliandra imeanza kufanya kazi?
Unaona, baada ya kupandikiza itakuchukua miezi 9 ndio uweze kupogoa, iwacha sentimita 15 ya huo mche. Sasa hiyo haitakutosha wewe kulishia ng'ombe. Sasa baadaye wakati itakuwa imechipuka tena, ndio itakupa wewe matawi mazuri pamoja na majani ambayo unaweza lishia nini ng'ombe. Kwa hivyo baada ya mwaka wa pili ukilisha ng'ombe wako mfululizo na Calliandra, ukiongezea lishe lingine la msingi kama nyasi pamoja na vyakula vingine vile unalishia ng'ombe, lakini hiyo Calliandra pia isipita 30% uzani wa chakula chote ama lishe lote ambao unalishia nini ng'ombe isipita 30%.
Isipite.
Kwa hivyo ndio isipita 30%, tukaona ni heri mkulima alishie mfugo wake hasa ng'ombe kilo 6 za majani mabichi ya Calliandra ambayo yamenyaushwa kwa kivuli, kilo 6.
Kilo 6.
Na kama utayanyausha hadi yakauke kwa kivuli, sasa hapo itakubidi utumie kilo 3 za majani yale ya Calliandra ambayo yamekauka.
Kilo 6. Kilo 3.
Kumbuka uchanganye vizuri.
Mchanganye.
Ukitumia majani ya Calliandra kila mara, basi tarajia ongezeko la maziwa angaa lita 2 kila siku kwa kila ng'ombe.
Kwa sababu unataka ng'ombe wa maziwa, yani dairy.
Dairy.
Mtaalamu amepeana mawaidha, amesema kwamba wanahitaji mahali pazuri pa kukaa, mahali ambapo pamefunikwa.
Oh. Wow.
Todi,
Na kwa hivyo sasa tuna zawadi kidogo yako. Uko tayari kujionea?
Tayari.
Haya, funga macho kidogo.
funga macho, funga macho, utakupeleka.
Haya, usichungulie.
Ngoja, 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 ngoja. Fungua.
Fungua.
Ehe.
Uonaje?
Maajabu ya Musa.
Ehe.
Mabadiliko.
Nyumba ya ng'ombe ni yangu.
Naam.
Kabisa.
Yako.
Kuna maji pale.
Alafu angalia hapa nyuma. Ng'ombe tatu za maziwa, kila ng'ombe iko na sehemu yake.
Alafu ukiangalia juu unaona paa mpya.
Hey!
Ng'ombe hatanyeshewa.
Hawanyeshewi hata kidogo. Mazuri.
Ninashukuru.
Haya, asante sana.
Ndoto zangu.
Na pia wanasema
Asante.
Ndoto zangu.
kama umefurahi nasi pia tumefurahi. Kwa hivyo sisi kazi yetu hapa tumemaliza.
Imekwisha kabisa.
Nimeshukuru sana.
Kabisa.
Asante.
Tuonane katika shamba lingine.
Lingine.